Hapa tuko kwenye banda la kituo cha uwekezaji, na kama mnavyofahamu majukumu ya kituo cha uwekezaji ni kuhamasisha uwekezaji wa ndani pamoja na uwekezaji wa kutoka nje. Lakini pia jukumu jingine ni kuwasaidia wawekezaji katika kupata vibali na leseni mbalimbali. Sasa katika kuhamasisha uwekezaji kuwekeza katika sekta mbalimbali za uchumi, sekta mojawapo ambayo tunahamasisha uwekezaji ni sekta ya kilimo. Kwa hiyo kumekuwa na wawekezaji wengi ambao wameweza kuwekeza kwa kupitia kituo cha uwekezaji, kwa maana ya kwamba wamepewa usaidizi wa kuweza kuanzisha miradi yao mbalimbali ya uwekezaji. Kwa mfano kwenye eneo hili la kanda za nyanda za juu kusini, kuna wawekezaji ambao wamepata usaidizi katika kuweza kuanzisha miradi ya kilimo cha maparachichi na mazao mengine ya mboga mboga ambayo yanasafirishwa na kuuzwa hata nje ya nchi. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wawekezaji wa ndani waweze kuchangamkia fursa hizi za kuwekeza kwenye sekta ya kilimo na kuweza kunufaika na uwezekano wa kuuza mazao haya kwenye nchi mbalimbali, kwa sababu wawekezaji wengine ambao wanauza kwenye maeneo hayo tayari wameshaanza kupata faida. Lakini sambamba na hilo pia kwenye sekta ya mifugo na mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya mifugo ni eneo jingine ambalo tunasisitiza na kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Kwa mfano kwenye upande wa maziwa bado hatujafanya uwekezaji ule wa kutosha. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunatoa wito pia kwa wawekezaji wa ndani kuweza kuchangamkia fursa hizo na kuweza kuanzisha miradi mbalimbali ya uwekezaji. Kwa hiyo kwa upande wa serikali kupitia kituo cha uwekezaji bado tuna jukumu la kuweza kuwasaidia au wawekezaji wote wale ambao watakuwa wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye maeneo hayo, iwe kwenye maeneo ya kilimo cha mazao mbalimbali ya chakula, ya biashara au mazao ya mboga mboga na kadhalika, au iwe watakuwa wanawekeza kwenye mnyororo wa thamani kwenye upande wa mifugo. Kituo cha uwekezaji tuna jukumu la kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanapata leseni na vibali mbalimbali ambavyo watahitaji ili kuweza kufanikisha uwekezaji huo. Na kituo cha uwekezaji kimesogeza huduma zake jirani na wananchi. Kwa hiyo kwa mfano kwa upande huu wa nyanda za juu kusini tuna ofisi yetu ambayo ipo karibu na wawekezaji ambao wanatokea kwenye upande huu. Kwa wakati wote ule wale wawekezaji watakapokuwa wanahitaji usaidizi, tunawashauri waweze kwenda kwenye ofisi zetu ambazo ziko kwenye jengo la NBC hapa Mbeya. Lakini kwa wale ambao watataka kuja Dar es Salaam wanaweza wakaja pia, huduma hizo ambazo tunazitoa pia zitaweza kupatikana kwao. Mwisho kabisa nitoe wito kwa wawekezaji. Kwa wawekezaji wale wa ndani ambao wana maeneo mbalimbali ya uwekezaji, lakini kwa namna moja au nyingine hawajaweza kuyaendeleza maeneo yote, basi nitoe wito kwamba yale maeneo yao wayalete kituo cha uwekezaji, kwa maana ya kwamba au kwa lengo la kwamba tuweze kuwasaidia kutafuta wabia ambao wataweza kushirikiana nao katika kuyaendeleza maeneo. Kituo cha uwekezaji kimeratibu kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba zile taasisi zote zile muhimu ambazo zinasaidia katika kutoa leseni au vibali kwa wawekezaji tunakaa mahali pamoja. Kwa hiyo eneo hili ambapo tupo kuna jumla ya taasisi 24 zikiwemo hizo za uhamiaji, kamishna wa kazi, TBS na kadhalika, kwa jumla 24. Kwa hiyo mwekezaji anapokuja inakuwa rahisi kwake yeye kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na utaratibu wa utoaji wa vibali na leseni. Matarajio yetu ni kwamba mnavyoona hivi hii One Stop Investment Facilitation Center kama ilivyo, yani huduma hizi za mara pamoja zilizoko hapa tutazihamisha sasa, zitakuwa zinapatikana kwa njia ya mtandao. Yaani mwekezaji yoyote mahali popote alipo, atakapokuwa anaingia kwenye mtandao ataweza kukutana na madirisha ambayo yanatoa huduma mbalimbali, ziwe za usajili wa makampuni, ziwe TBS, iwe OSHA, iwe TIC yenyewe, mahali ambapo ataweza sasa kujua utaratibu mzima unaotakiwa kufuata ili aweze kupata leseni au kibali anachokitaka. Kwa hiyo kwenye utekelezaji wa zoezi hilo tumeshaanza kupitia mradi wetu unaojulikana kama Tanzania Electronic Investment Window. Kwa hiyo kupitia utaratibu, kupitia mfumo huu ambao tutaujenga, itamwea rahisi sasa mwekezaji yoyote wa ndani pahali popote alipo, sehemu yoyote Tanzania au hata kama akiwa nje ya nchi, kuweza kuingia kwenye mfumo huo na kuweza kupata utaratibu unaotakiwa kufuatwa ili aweze kupata leseni au kibali anayohitaji au kitakachomsaidia kuanzisha mradi wake wa uwekezaji.
Maana ukisema uwekezaji Sio kwamba lazima uwe tajiri au uwe na nini, hata ukiwa na eneo tayari ni uwekezaji, ambao kwa jinsi nilivyojifunza hapa kwamba hata ukija kwenye shirika lenu mnaweza mkanitafutia hata mdau akawekeza kwenye eneo ambayo nakuwa nalo mimi. Kwa ukiwa na eneo tayari ni utajiri.
Kwenda kwa matandao zote utaona watu wanashika parachichi za Tanzania kule kwa nchi zote, wanashika hizi parachichi na wanasema hakuna parachichi ina utamu kama parachichi za Tanzania. So mama ametusaidia sana, tunashukuru sana. Hii soko ya parachichi imefunguka na sisi tunajua ndani za hizi mwaka 2-3, Tanzania ndio itakuwa number 1 kwa export ya parachichi.